Halmashauri ya takwimu KNBS zinaonyesha picha za mchanganyiko ya mafanikio na changamoto zinazoendelea katika soko la ajira. Huku uchumi ukiwa unaendelea kukua, mamilioni ya Wakenya haswa vijana bado wanakabiliwa na ukosefu wa ajira na ajira duni. Tazama.
Uchumi wa Kenya uliongezeka kwa asilimia 4.6 mwaka 2025, kupungua kidogo kutoka asilimia 4.7 mwaka 2024, huku sekta zote zikirekodi ukuaji kwa mujibu wa takwimu za halmashauri ya takwimu KNBS. Sekta muhimu kama ujenzi, madini na utalii zilirejea kwa nguvu, ishara ya ufufuo na fursa. Lakini chini ya mafanikio haya, changamoto za zamani zinaendelea.
Your passport to the origin of wonder.
Kati ya ajira mpya 800,000 zilizoundwa, asilimia 87 zilikuwa katika sekta isiyo rasmi, ikimaanisha kuwa ajira nyingi ni za muda mfupi, malipo duni na hazina ulinzi wa kijamii kama vile NSSF au SHA.
Leta cheza doba once from the top.
Kwa mujibu ya hili, serikali imeelekeza juhudi zake katika miradi kama mfuko wa Nyota unaolenga kuwapa vijana ujuzi, kufadhili biashara ndogo na kufungua fursa katika sekta mbalimbali. Mfuko huo ni sehemu ya mikakati mpana wa serikali wa kukabiliana na ukosefu wa ajira na kuhamasisha vijana kujiingiza katika shughuli za kiuchumi zenye tija. Umepigiwa upato kusisimua maendeleo ya biashara, mafunzo ya ujuzi na upatikanaji wa mikopo nafuu. Hata hivyo, maswali yanabaki kuhusu ufikiaji, utekelezaji na uendelevu wake.
Hii mradi ya Nyota, hii program ya Nyota itafikia vijana 820,000 Kenya.
Licha ya haya, kuna mafanikio dhahiri. Sekta ya ujenzi iliongezeka kwa asilimia 6.8 na kuzalisha ajira. Huduma za malazi na chakula zilipanda kwa asilimia 15.6 na kuchochea ajira katika utalii. Na sekta za fedha na tehama zinaendelea kukua. Mishahara pia imeongezeka na mfumuko wa bei umepungua hadi asilimia 4.1 kupunguza shinikizo kwa jamii.
The people who still gave a lower rating, which means they are financially dissatisfied, these are people who gave a score between 1 and 6. The reasons for them were the high cost of living, not having enough income to cover their needs. Arthur spoke to this earlier, and struggling to really find a better income job or opportunity, and not having enough money to expand their businesses. These
Lakini mapengo yanaendelea. Licha ya mafanikio haya, ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana bado ni mkubwa. Ajira nyingi ziko katika sekta isiyo rasmi na kilimo kinachoajiri wengi kimekuwa kwa kiasi ya chini kwa asilimia 2.8. Bei ya vyakula imepanda kwa kasi huku mfumuko wa bei katika vyakula ukifikia asilimia 7.2.
Whereby people are given an opportunity to turn their skills into certificates to be able to get jobs. And soon we'll be giving 5,000 certificates. Kazi Majuu recruitment, we are about to restart now that there's peace in the Middle East. And next Wednesday, the 6th, will start in Mombasa, at NITA Mombasa next Wednesday. And we'll have very many jobs where people will not have to pay a cent.
Na ingawa ajira za serikali zinaongezeka, sekta binafsi haitengezi ajira kwa kasi inayohitajika.
Ushuru wa mafuta umeenda juu, na ulipoenda juu, gharama ya maisha kwa kila area imeenda juu. So ni ombi letu kama viongozi wa wafanyikazi, vile senior wetu amesema, serikali kwa siku ya leo iangalie vile itafanya mfanyikazi yule wa chini ili aweze kujichumu na uchumi ambao uko juu kwa Kenya kwa saa hii.
Tujajua mwelekeo wa huu housing levy. Mimi saa hii ni mzee. Sasa nikikatwa hiyo housing levy, sijui nitapata hiyo nyumba lini. Kwa hivyo tunahimiza hii government yetu upande wa housing levy waangalie njia nyingine. Mambo ya SHA, kwa kweli mambo ya SHA imeharibika kabisa.
Hali halisi kwa mwananchi wa kawaida ni kwamba ukuaji wa uchumi bado haujatafsiriwa kikamilifu katika maendeleo ya Ya maisha. Wengi bado wanakabiliana na gharama ya juu ya maisha, ukosefu wa ajira za kudumu na kutegemea biashara ndogo ndogo.
A polyjobber is simply a person who has a side hustle or has another source of income outside of their main job, right? You could be freelancing, you could be moonlighting. I don't know if that phrase still gets used, but it's people who have a side hustle. And this is up 6% from 2024. So 26% of working Kenyans are polyjobbers.
Wakati Kenya inaadhimisha siku ya wafanyikazi, changamoto inabaki wazi: jinsi ya kugeuza ukuaji wa uchumi kwa ajira bora zenye hadhi. Mafanikio ya miradi kama mfuko wa Nyota yataamua ikiwa wingi wa vijana ni faida wa kiuchumi au chanzo cha mgogoro mkubwa. Wafanyikazi wanapoadhimisha siku hii, wito unaongezeka, sio tu ajira nyingi, bali ajira bora, mishahara ya haki na ukuaji jumuishi usiomwacha Mkenya yeyote nyuma. Emmanuel Kutosi, Runinga ya KU.